Hii muda kwa nini ukawekwa muda? Umewekwa muda ima libaraati rahim, kujua kwamba huyu mke hana mimba, mke anayo mimba, ni nafasi ya kuweza kujirekebisha, ima mume tatizo alonalo au mke tatizo alonalo.
Naam.
Lakini wakati ameatwa talaka rajiia, mume hulazimishwa amfanyie mambo yote alipokuwa akimfanyia wakati ikiwa ni mke.
Mke wake.
Lazima ampe nyumba ya kukaa, lazima amlishe, lazima amvishe, madamu yule mke hajatoka kwenye nyumba. Ndio kaona mimi nasisitiza, wanawake mukikosana na waume zenu, wanawake mukiachwa talaka rajia na waume zenu, musitoke pale sehemu ulikuwa ukikaa naye kama mumeo.
Ndio.
Ukitoka waitwa nashiza, hata akikutoa hana haki, kwa sababu mume ni makosa kumtoa mke. Na hapa yatakuja masala ya kuwa nini hukumu ya mume kumtelekeza mke, yani hamwangalii, hamshughulikii.
Kumtoa.
Tutakuja kuelezea inshallah na nini hukumu yake ya kisharia.
Ndio.
Manake sana watu zungumza, mke akilala akamuudhi mumewe, akalala mume ana hasira, hulaniwa. Je, mume akimuudhi mkewe akamkimbia au bila sababu akamkimbia? Tutakuja kuyazungumza insha Allah taala. Waume wajue kigongo chao, wasijifanyie tu wakaona wao wana uhuru, wakikasirika hao pengine yeye ndo alo lichezea jivu, sasa likimchoma hataki kukubali.
Ndio. Naam.
Ala kulli hali, turudi hapa hapa. Sasa huyu mke wameambiwa walimatize, yani wasubiri muda wa kumaliza hili eda. Katika huku kuwa mke kwenye eda, mume ana khiari
Ndio.
ya kumregelea mkewe. Mume ana khiari, yani mume ana ruhusa. Mume akishakumregelea mkewe akamwambia, bwana, nimekuregesha kwenye ndoa, nimekuregelea, umeshakuwa mke wangu kama kawaida.
Naam.
Mke si lazima aseme nimekubali, na akisema nimekataa halina maana neno kama lile, asharegelewa. Kwa nini akapewa hii khiari? Kwa sababu lau hakumregelea mpaka akamaliza eda, kuna penalty akitaka mpaka muoe tena, mahari tena upya.
Mapya.
Ehe. Sasa kukimbia asipewe penalty ya mahari ni amregelee. Akimregelea mke amerudi kwenye ndoa. Akirudi kwenye ndoa, we mume usibabaike, hakikisha tu ulimrudia kabla hajamaliza eda.
Idda. Naam.
Mke akanena mimi sikukubali, mimi sitaki, mimi sikuridhia, akaenda akaolewa, atakuwa ameolewa na yeye ni mke wa mtu. Sasa wewe mke hataki afanye nini? Ende akamwambie, aende akashtaki, mimi huyu mume aliniata, ana haki ya kuniregelea, ameniregelea, lakini mimi sitaki kubaki tena na ndoa kwa sababu mambo alionifanyia kadhaa kadhaa, au sina tena mahaba naye.
Ndio.
Aambiwe nunua talaka. Lakini kwa ameikataa haikataliki,
Yaani mimi nimekataa kurejelewa. Hana khiari.
hana haki hiyo, hana haki hiyo.
Naam. Hiyo. Tamam.
Tumefahamu?
Ndio.
Kuna mambo mume hana haki na kadhalika, kuna mambo mke hana haki.
Hana haya. Naam.